Si mchele, anauza si sukari, magunia magunia, jumla jumla, malengo. Wewe ukiamka asubuhi ni malengo yale yale, huna budget. Utafilisika. Na walokole wengi wanafilisika kwa sababu hawana budget. Namtegemea Mungu. Mungu mwekee budget. Mungu hawezi kujibu mambo hayo ambayo hujamuomba wewe. Kwani Nuhu alipoambiwa kujenga safina alisubiri mvua inyeshe? Alijenga safina akijua mvua ikija atakuwa ndani mle. Angesubiri mvua kunyesha angeingia wapi? Angenyeshewa na yeye akawemo huko. Unapofundishwa haya yafanyie kazi.
Amina.
Huko mnakofanya kazi usitegemee eti amesema hao watu wana nini budget. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimesema wanajiamini, wana budget. Alafu wanafikiri sana. Hawa watu wanafikiri sana aina ya aiba hii, aina hii, wanafikiri sana. Alafu hii sasa sio watu wenye tabasamu, hawacheki cheki. Si watu wenye tabasamu, hawacheki cheki kirahisi. Sema kujiwe. Mimi. Noro kushunula ntu. Kushunula no amino. Wako serious. Hawa watu hawacheki wala watabasamu. Hawana time. Si mnasema hivyo? Hawana time na mtu.
Hawana muda.
Bwana Yesu atusaidie. Alafu anasema ni watendaji stadi.
Amina.
Maana yake ukimpa kazi au ukiwa kazi ni stadi, anafanya kwa uaminifu sana. Alafu anasema wanajitoa kikamilifu. Hao melancholic hao wanajitoa, akiamua kujitoa anajitoa kikamilifu, lakini hacheki na mtu. Wangapi hawacheki hao? Hata kazini. Sisi tulikuwa na mwanajeshi mmoja kuanzia Januari mpaka Januari. Kucheka kwake labda sijui ameteleza ameanguka ndio anajicheka. Anguka. Lakini masaa matatu akisema zuri. Alikuwa MP, military police. Vipi? Hata mcheke yuko serious. Wewe hujawahi kuona kwa watoto wako mwingine anajitenga peke yake? Umewazaa wewe lakini anajitenga. Hana habari na wenzake, hata kama anaongea yeye hana habari, amejitenga huko Msamaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hana habari na wengine, amejitenga huko. Hata ukienda Serengeti kuna nyumbu anajitenga, kuna swala anajitenga. Yaani ya wenzake hayasikii hayo, ni kama wanamtonesha. Melancholic hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alafu hawana msamaha. Melancholic hawasamei mtu. Bwana, hebu njoo nikupe mfano wao. Tunaona mimi nimekosana na huyu, si ndio? Mimi nikasema yamekwisha, yeye akaenda. Kumbe hajafanya nini? Hajasamehe. Mpaka anakufa hajasamehe. Niwaambie wana Mungu, samehe, umalize yote, atakuumiza. Samehe kabisa. Mtu amekukosea hata amefanya nini, wewe mfanya nini?
Samehe.
Hao watu wa melancholic hawana msamaha. Huyu ipo siku yake. Ipo. Nimemweka nini? Akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawana msamaha pamoja na mambo yote hayo. Alafu ni watu ambao ni rahisi kuwaelewa wengine. Ni rahisi kuwaelewa wengine. Lingine ni wazuri kwa mipango. Ni wazuri kwa nini? Akikupangia mipango inaenda.
Siku moja nilikuwa nafundisha watu kuhusu habari ya kufanya kazi hata kama una pesa una elimu na nini, watafute watu wasio na elimu. Mnanisikia?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi huwa nawapa mfano. Tulikuwa na rafiki yangu alishafariki, alikuwa anaitwa Kalanja. Yeye alikuwa ni mkurugenzi wa misitu Tanzania. Alikuwa pale nilipokuwa Ngaya pale. Akija likizo, yeye aongee na watu wenye hela, aongee na watu wenye elimu, anawatafuta wale watu maskini. Wangapi ni maskini hapa? Mjifanye maskini mje hapa watu wanne. Ujifanye tu maskini wala haitakupata. Upite hapa watu wanne, mabinti na nini, niwaonyeshe mfano. Pita tu. Kwani utakuwa maskini? Si ni kujifanya tu. Mbona wengine kabla mjaolewa mlikuwa mnavaa shera huko nyumbani nyumbani?
Jifanye basi.
Pita wanne, huyu peke yake. Ye piteni. Maria pita pita pita. Kwani kuna shida gani? Nakupa mfano.
Amina.
Yeye alikuwa anaongea au sio kama ni maskini, yani mfano.
Amina. Amen.
Usio kaenda mchungaji aliwadhalilisha. Akawaita eti hawa ni masikini, siko hivyo. Natoa mfano.
Amina.
Amina.
Yeye alichokuwa alikuwa anapenda kuvaa kaptula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ehe, anamuuliza, anakaa na wale maskini kabisa hawajui kitu, wengine wauzamiwa nini. Wewe sasa hivi nikikupa milioni 1 unaweza ukaifanyia nini? Mimi ukinipa milioni 1 naanza mtaji wa kuuza samaki. Ana noti. Wewe nikikupa milioni 120 unafanyia nini? Hii mimi milioni 120 nitajenga kachumba kavyumba na sebule na vitatu, alafu mimi nitakwenda kusoma chuo cha ufundi. Anaandika. Wewe nikikupa milioni 300, mimi milioni 300 ukinipa naanzisha mradi wa ufugaji ng'ombe, kuku. Na wewe nikikupa milioni 500, mimi ukinipa milioni 500 nitafanya kilimo cha kumwagilia, nitanunua trekta na nitanunua ng'ombe wa sheri. Aya, nendeni. Wanaenda. Sasa anakwenda chumbani mwake. Haya maneno ya hawa waliomwambia, ujue mawazo hayo ameyapata hawa. Anaona ni jambo gani, ana hela ngapi afanyie kazi. Yaani unakuta amewekeza mpaka unashangaa. Lakini mawazo kapata kwa hawa ambao watu wanafikiri kijijini maskini. Na alikuwa akija yule baba basi sema Mungu basi. Aliwawezesha watu wengi wa pale kijijini ambao sio ndugu zake kusoma. Wengine kwa kusoma majina wengine anawapa hela tu kwenda kusoma. Sasa hivi wengine wako Bugando, madaktari wakubwa wanafundisha madaktari pale wakina Gabu. Hata leo nimemuona pale mchungaji wangu, habari za uzima nzuri, yuko hapo Bugando anafundisha. Sasa hivi ni profesa, lakini kijijini kule kwa la saba kapanda kapanda kapanda, ile jamaa nikampeleka Morogoro, nikamtoa Morogoro, nikamleta Mwanza hapa akajifunza, nikamrudisha Muhimbili, nilipomtoa Muhimbili nikamrudisha huko sehemu naita Jakaya nini mlisho hiyo. Baadaye akamchukua yule mama Kairuki kwenye hospitali yake, akampeleka Kairuki hospital pale. Hii sasa hivi Gabu ni hivi tu. Atembea anajivuta, maana hata unene umemzidi. Kwa sababu ya mawazo hayo. Au yani mipango. Mama Birika, wewe unaweza kuwa na hela ukakaa nazo mpaka biashara ikakuishia. Una 50,000, unafikiria 50,000 sio hela. Unaweza kumpa mtu miwa akaenda kunada miwa ya 10,000 akazalisha 30,000.
Ndio.
Unajua watu sasa hivi wanafikiri mpaka akafanya biashara ya huko Marekani ndiye atapata hela. Miwa tu peke yake, makongoro hayo unayoona yanalipa kuliko. Wangapi wanafikaga NIDA hapa wenzangu? Tunaokwendaga NIDA. Mnapajua NIDA?
Mm.
Tuna mshirika wetu hapa, mama yake na yeye wanauzaga NIDA. Yule nani Masaru.
Sawa.
Huyo hapa Miayo.
Nyayo.
Yuko NIDA. Fika pale masufuria utafikiri umefika Kariakoo. Alafu niliwaambia wanadamu hawa waangalie. Wanakula ngozi.
Amina.
Kuna wazee wanapaki magari hapo jioni. Alia namba hii. Mama, wewe binti. Yale mangozi. Weke mangozi na pilipili nyingi. Hakwenda ukaa huko pembeni. Mwenye kuagiza makongoro anaagiza makongoro. Kuna ugali na dagaa mpaka ugali na michuzi anauza yeye, wala habagui. Leo utaongea naye eti wangapi wamefika nyumbani kwake? Vipi mama mwili? Hey, vitu anavyoangusha pale. Lakini wengine wanasahau, huyu mama gani anaharibu watu, anauza ngozi. Watu wanazitaka ngozi nisiuze. Kuna watu wengine sasa hivi hata kwatu hazitauzwa, hazitatupwa. Kumbe sasa hivi ile kwatu akitoa wanazichemsha, wanaweka magadi, inakuwa laini.
Kama utumbo wa kuku. Sio watu wanakula mpaka utumbo wa kuku saa hizi. Zamani hakuna mtu alikuwa anakula maini ya nguruwe. Sasa hivi wanakula mpaka makongoro. Mtu amefika kwingine atashindwa kula jiwe tu kwa sababu ni gumu. Unakuwa na malengo ya namna hiyo. Watu walio invest, unaona yule mama ka invest na watoto wake wote, wote wanafanya pale kazi jioni, na kila mtoto ana posho na mshahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja niwafundishe malengo. Ukiwafanyisha watu kwa hapa mshahara, biashara yako lakini usipowapa mshahara wanakuibia.
Amina.
Masaru anacheki huku kwa anaangalia, okay, tutatubu tu Jumapili siku na kanisa. Mama vipi hapa? Sijui huyu wa makongoro sijui amechukua saa ngapi, ameshaenda kumbe yuko hapa. Lakini kama unamlipa, unampa mahitaji anayotaka, sabuni na nini, haibi. Hata wakamata wanaoiba. Wangapi wamefanya kazi kwa Wahindi hapa? Muhindi. Muhindi mama Mwile usije ukamwamini. Anakuita mama Mwile njoo. Anakuambia kamata, chunga hii jizi. Hii iko ibia mimi jizi, chunga chunga. Alafu na wewe na yeye anamuita huyu, chunga ile mama Mwile jizi jizi. Mnakuwa mnachungana. Wewe umemwona mtu ameiba huyu, na Muhindi iko iba. Na anasema na wewe iko iba. Unayemchunga na yeye anakuchunga. Wahindi wako hivyo. Hawana hasara wale. Lazima uwe na bajeti wapendwa.
Amina.
Msijiendee tu. Mama Nkwaya, wewe anguka kujakisa hapo. Wapandika kama faida mweno elemo. Unaona anakuambia imo. Alafu na nyie ambao hamna kazi ya kufanya mtahangaika, njoo tuwafundishe. Nataka kuanzisha kipindi cha kufundisha jinsi ya kuweza kuinvest vitu. Kwa mfano, Ilunda alikuwa anauza miwa, wangapi walikwenda kunada pale? Mpaka shamba linaisha sasa. Alikuwa ananada, watu wamechukua. Yule Chale yule aliambia kwamba miwa aliyoinada kwa watu waliookoka sio wale alikuwa anachukua wengine. Amepata faida ya milioni 1,400,000. Yule Chale mwenye pikipiki mnene yule. Kwa nini kwa nani hapa? Kapata faida hiyo. Shida ni kwamba mnafanya biashara, hamna elimu ya biashara. Tutakapotangaza darasa ndio tuwafundishe hapa. Mimi nisingekuwa mchungaji, nafikiri Mandu hakuna mtu angeinvest kama mimi. Sina muda tu wa kwenda. Ni hivi hata kupata capital. Najua haya mamitaji haya. Hivi kwa mfano eneo langu pale, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwenye mpesa. Unakwenda kutoa 40,000 na kuambia sina salio. Lakini nenda pale kwa Danga. Nani yule? Evode. Wewe nenda hata unataka milioni 10, anakuambia toa. Hivi unafikiri ukitoa milioni 10 faida unamwachia kubwa huyu? Sasa hamtaki. Invest mambo kama hayo, wekeza.
Amen.
Hivi leo mshirika gani kanisani anauza mayai hapa? Amenada mayai akawa na wateja na yule ali wa sokoni anauzaga matunda, sio akafahamu kahali kali. Kana watu karibu 6 wakaletea mayai. Bei ya jumla 300 kanauza 600, shilingi na za shilingi. Sasa wewe umekaa tunasubiri Yesu arudi, atakuja na mawingu, atupe na mitaji Yesu, mimi nitafurahi. Atakuacha ulivyo hivyo. Wekeza, fuga kuku. Na sasa hivi kuku zimekuwa rahisi, yako machotara, yako yale ambayo ni mani mnaita boila nini? Broiler yale ambayo yakisikia hata kelele mtoto analia yanakufa yote. Niko sijui kumbe yana pressure na yenyewe. Eti ukipiga bati kwa nguvu, unakuta anafanya hivi miguu anamalizia miguu. Wanakufa sana wale yale manani. Fuga nguruwe, nguruwe anakulaga kila kitu chochote. Ukipeleka maganda ya miwa anapiga. Peleka uchafu anapiga. Kasoro mawe, mawe hawezi kulitafuna. Amen.
Amina.
Lakini usije ukafuka kama yule jamaa ambaye aliwafanya wakawa kama mizimu ya. Alikuwa hapo niliponunua pale ile nguruwe nilikuta siku ile inakata roho. Nikasema huyu ana laana. Nguruwe amebakiza mifupa. Ukihesabu mbavu hapo unaziona zote. Afa analia, anakata tamaa, tunamwangalia hivi. Tena anakata roho, anakata tamaa. Chakula kitupiwa hali hana nguvu ya kula.
Amen.
Amina.
Lingine, halo,
Amina.
anasema watafiti wabunifu. Ni watafiti pia ni wabunifu, pia ni viongozi wazuri.
Bunifu.
Tunamalizia ya mwisho nani? Fred. Wengine hawajui kutamka, atakwambia Fred. Tunamalizia, simetaja Fred Phlegmatic. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wa amani, wanataka amani. Alafu agiza kanaingia, hawana ubunifu, wanataka amani tu, lakini ubunifu hawana. Wanakaa nyumbani, hata ukiwaambia kuuza karanga mchicha, wao ni watu wa amani tu. Niache, niko rohoni. Niache, niache. Hawana ubunifu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alafu anasema ni wacheshi, hawapendi. Anasema hawapendi kuchoshwa. Wao hawapendi kuchoshwa. Mchungaji amesema, lakini mimi sina uwezo. Sitaki kunichosha mimi na mambo ya kwenda kubeba makarai ya mchicha haya. Sitaki. Nina amani. Nina ndani ya Yesu na amani. Roho uzima amenitia nguvu. Beba karai uteseke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema ni rahisi kuongozwa na wengine. Wao hawataki kuongoza. Ni kazi hapo. Wao ni rahisi kuongozwa na, lakini ukimwambia kuongoza hataki. Kuna watu tunawapaka uongozi. Mchungaji, naomba nijiuzuru. Jiuzuru mpaka siku ya mwisho utajiuzuru, mbingu zimefungwa. Hamjawahi kuwaona? Hataki uongozi kabisa, anataka aongozwe yeye, kila kitu aongozwe. Alafu sasa ni wa kwanza kulalamika huko. Watu wanatuongozaje? Lakini yeye hataki kuongozwa. Leo utakuwa mkuu wa milango ya kanisa. Mimi sitaki huko. Wacha wafanye wengine. Yeah, huko anasema wacha wafanye wengine. Mchungaji, mimi naomba nijiuzuru, unifanye nini? Unipumzishe katika kazi. Hawataki kuongozwa. Kuongozwa hawataki kabisa. Wanataka wao waongozwe. Watu wa namna hiyo hamna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamuna.
Amina.
Wewe unataka uongozwe tu, siongoze ili lawama zisikupate. Alafu nikwambia ukisha kuwa kiongozi, nitafundisha leadership kwenye semina inayokuja. Ni hivi, ukiwa kiongozi kubali lawama. Niliwaambia juzi, kiongozi anayependa kupendwa na watu sio kiongozi hafai katika leadership, katika uongozi.
Amina.
Eti kiongozi kila mtu, wewe ni mzuri mno, wewe yani amakuramu eti wewe, wewe sasa. Kubali uchukiwe.
Amina.
Kiongozi bora ni yule anayekubali kuchukua maamuzi ya haraka ambayo watu hawatayapenda, lakini yatakuwa faida kwao.
Amina.
Chukua maamuzi ya haraka tu. Wewe angalia usimninge wewe mtoto. Wewe mnyang'anye, naweza kumpiga roba wewe. Unaona hapo mbeba. Sasa unabeba mtoto kichwani hivi, wanabeba kwa tumboni humu. Sasa yeye anabeba kichwani atapumua. Amebeba ni mwanaume nini? Alikuwa ni mwanaume aliyembeba. Ndio maana wanaume hawabebagi watoto.
Amina.
Washachoka hao. Wewe unampa mwanamke akazoee na kenyewe, anabeba mgongoni. Lakini huyu utakuta siku moja amemuliza tu.
Akiwa anatembea kwa
Bwana Yesu asifiwe. Hawa tena anasema hawaingilii mambo ya watu. Hawataki kuingilia mambo ya watu. Wewe ukimjia hayo sio ya kwangu. Niache. Mimi siwezi fulani haya ya kwake, nini niache nini? Hawaingilii mambo.
watu.
Ni wazuri hawa pia. Hataki kuingilia jambo la mtu. Pia anasema Wanakubalika.
Barika.
Wanakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasema wapole sio watu wa kutoa maamuzi. Ni wapole lakini ni watu wasiotoa maamuzi. Ngoja nakwenda kumalizia. Wavivu, alafu wazembe, alafu waoga, alafu sio wa kutegemea kiutendaji. Nimemalizia hapo. Ndio hasara kwa mtu asiyehudhuria ibada ya katika, ndio faida ya mtu anayehudhuria ibada.
Kati.
Kwani ambao wapo hapo atapata wapi? Labda kwa sababu tutachapa, lakini hawezi kuyapata kama tulivyofundisha, yatakuwa tu anasoma kama gazeti. Ni mambo mazuri, ni waombe watumishi wa Mungu mkayatumie. Yaani hapa mtapata faida kubwa. Mtapata watu wenye, yani watu ambao wameinvest. Watu ambao kwa mfano sasa hivi wangapi wamechukua mikopo? Kuna mikopo ilikuwa wanachukua kule CCM, si mlisikia vijana? Haina riba. Watu wanachukua kule, chukua. Anakwenda anaanzisha biashara. Kwa mfano sasa hivi Wachina wamekuja kwetu. Si unaona ulivyo wabunifu wale na watu wenye budget. Wameharibu samaki zetu. Sasa hivi wanafuga sato, hamjawaona? Nenda sokoni unakuta masato meusi alafu yana mdomo mdogo hivi.
Waona
Umerudi ndani kama jojo.
ya pili ya.
Yameshapandikiza. Mnayaona, nenda hapo sokoni utayaona mengi. Hata kule shambani na kulimaga yameshaweka mabwawa masamaki yamejaa. Yeye kidogo akipata gap tu tayari. Sasa hivi wana kiwanda cha samaki hapa. Kama mnajua ukitoka nani hapa. Wana kiwanda cha samaki.
Nyanguku.
Nilikuwa namuuliza yule binti amebanana, nafikiri atakuwa anaenda China wiki ijayo. Anasema mchungaji, ni banana kuja kanisani kwa sababu watu walikuwa wamenibana sana. Ila ipo siku atakuja. Ni mshirika wetu, nimemwandika kwenye kitabu cha uzima.
Amina.
Yuko kule. Ameniambia siku moja uje unitembelee, nikutambulishe na kwa Wachina. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watakuuma? Ukipata urafiki si unapata. Nilimwona Festo siku moja kwenye Facebook, kwenye nini kule, amekaa na Wahindi. Kumbe kutembea ni la. Ungewapata wapi? Ungekuwa Mandu hapa. Mandu kuna muhindi hata kusingiziwa. Kuna machokolato hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mandu kuna muhindi.
Hamna mwindi.
Wako pale na picha sio na wapi huko mjini. Hapa kuna maburuda yako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Nyie mlio kwa si niwatangazia kule. Wale wa China ambapo walikwenda yule mama wametupa rambirambi ya 100,000. Rambi kabisa ya 100,000 walituma. Lakini sasa waliyemtumia na yeye akawa amebana, akasema hii nalifumua hadharani. Maana aliye alipigia simu, iko tuma pole ya 100,000 nilitoa hadharani jamani, nikamwambia na mfiwa wakupe anayo fulani. Ila bahati nzuri amepewa. Hao Wahindi wafuatilie, wamekuachia anwani. Unaweza kuambia siku moja karibu India, afu ukifika India unakuwa mwalimu wa Kiswahili.
Amina.
Tayari ajira. Sasa tunawatakia hivyo. Sisi tukishazeeka tunakuwa tunakula kuku kwa mlija. Umekaa tu pale umestambale, leta leta leta. Babu nikuletee nini? Kuku.
Sawa.
Meno mdomoni hayamo. Kuku. Leta kuku.
Amina.
Ukileta kuku mimi namwangalia hivi na shonora kidogo na meno yanauma.
Amina.
Ila moyo umeridhika kwa kile nilichokipenda.
Amina.
Amen.
Unajua, ngoja niwaambie, mkishawajua watu amwangaiki. Wewe muangalie anapenda. Kuna watu wengine apendi nyama, apendi, yeye anapenda ndala tu. Mletee ndala utaona siku anaonyesha na wenzake. Ndala tu amefurahi. Kwa hiyo nyinyi watu ambao mmesikia haya, kama una swali niulize kabla sijafunga. Niulize kama una swali. Ila ukiniuliza swali mimi nitajibu kulingana na hilo somo. Hata kama una swali lingine nje ya hili somo, labda budget, na budget imo humo ndani ya somo, labda malengo yamo ndani ya somo, tutakwambia ukafanye. Sasa mimi ni mwanamke nakaa nyumbani, lakini kuna sera inakuja kwa mama. Unajua kuna sera,
Nakuja.
hiyo sera sio nzuri. Niwaambie, Au niache? Wanaume wamepeleka malalamiko kwamba wanawake wanapokuwa na biashara wakapata hela wanawadharau waume zao. Wanaosikia wameshasikia.
Mm.
Sasa muangalie sana, kuna hatari ya kuzuiliwa biashara yako unayofanya. Kwambia wewe, stop. Kazi yako kalee watoto nyumbani. Kuna watu wanakwenda kufanya biashara mpaka saa 8 za usiku. Wanaume wamelalamika, sio ya kutania. Unajua wengine wafikiri labda anazungumza mchungaji Lutta, hapana, wamelalamika, wamepeleka malalamiko. Mwanamke anaondoka saa 12 mpaka saa 6 za usiku, yuko huko. Na mimi kidogo na sadiki, usiniangalie kidogo na sadiki, na mimi nitaliombea kwa Mungu. Sasa mtu umetoka saa 12 jioni, umekwenda sijui kuuza sijui ugali mjini, sijui nauza makongoro. Ndugu yangu Mama Brian, wewe uuze mpaka saa 6 tu. Huyu ni mwanamume mvumilivu kiasi gani huyu? Hata kama ni mpole kiasi gani atakuwa mkali tu.
Mm.
Utajifanya mambo yako ya hela yako, nakwambia sitaki. Utakwenda, unaenda kesho, ukirudi utakalolipata utakula. Mimi niwafundishe mapema.
Amina.
Fanya biashara yako, rudi nyumbani mapema, mheshimu mume wako. Ana hela, msapoti hata kwa 100. Majamaa yanageukaga tu. Au mnaonaje mfanye kazi mpaka biashara mama Mwile mpaka saa 6 mko uko kwenye ICU. Saa 6 za usiku unakuja kwenye mji wa nani? Eti vipi mambo hapo? Unasema nina biashara mjini sasa hivi nalipa, siambiwi. Kutokuambiwa ndio uasi.
Mm.
Ni uasi huo. Lazima uambiwe unapovunja sheria. Mwenye swali, hamna maswali hata ya kuuliza yanakutatiza katika maisha yako ya kiroho, yanakutatiza katika kazi yako, yanakutatiza unapolala, yanakutatiza unapoinuka, yanakutatiza unapotembea na majirani zako. Kweli huna? Labda saa nyingine sema mchungaji, mimi na kapoloti nataka nikauze, nifanyeje ili nikauze? Tutakwambia. Hamna swali. Ngoja mimi niwaulize. Si hamna maswali, mko wazuri, hamna maswali. Hebu niwaulize, wangapi mwaka ulipoanza mliweka budget na malengo katika shughuli zako? Sio budget lazima iwe ya hela, hata masomo ni budget tu. Utakwenda kuchukua daftari stationery bila hela. Unatumia kaunta buku ngapi?
Ndio.
Utatumia kalamu ngapi? Vifuto vingapi? Haya, nyie ambao mnaenda vyuoni, niwaulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa chuoni unafanya nini? Lengo lako. Unijibu. Jibu hapo. Uko chuoni tu au unakwenda tu haleluya, Hosana Masia amefufuka. Nini lengo lenu?
Lengo langu mimi kama mimi naamini ni lengo la kila mmoja kupata maarifa sahihi ambayo yatakuja kuisaidia jamii inayomzunguka pia.
Umesikia?
Amen.
Apate nini?
Maarifa atakiwa kuja.
Apate nini? Na jirani mlio jirani mmeshindwa kusikia? Au mlikuwa na mambo yenu? Si ndio nimekwambia? Eti amesemaje? Doli amesemaje?
Mpe mic.
Labda ukusikia vizuri, hebu rudia. Kwa madaftari yangu hayo. Tunapashana habari. Tunamaliza, tunamuomba Mungu, tunaenda. Haya.
Mimi kama mimi, lengo langu ni kupata maarifa sahihi ambayo yatakuja kufanyika kama msaada na mchango kwa jamii inayonizunguka.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Umesikia alivyosema?
Amen.
Wangapi mmesikia? Hajasema wazazi wangu baba wala mama, jamii wanao.
Zunguka.
Sasa ukishataja jamii wanaomzunguka, baba yumo kwenye jamii hiyo inayomzunguka, mama yuko humo, mdogo wake humo.
Amen.
Ameongea kihekima na kisaikolojia hiyo.
Amen.
Maana angesema moja kwa moja baba, mama, na wengine, we baba na mama tu. Maana yeye hajasomeshwa na baba.
Amen.
Baba alitoa nini? Ile gharama ya kusoma.
Lakini walimu sio baba wala mama. Hilo si mnalijua? Ni wengine kabisa hawana hata ukoo naye. Mwingine nikuulize ndio utakapomaliza wafanyaje? Hana malengo.
Abiudi. Abiudi.
Yeye anasema akimaliza ni mwana falsafa.
Abiudi.
Unafanyaje? Ngoja nimuulize mwingine. Wewe hapo huyu nyuma ya mama Kulwa. Huyu. Huyo mwenye daftari. Eti una malengo gani? Una. Na yenyewe ni kazi tu. Mungu awabariki. Pale Mama Brian, si uko chuoni, kwenye ndoa ni chuo. Unafanyaje? Utakapozipata hela unafanyaje? Zinaweza zikaja. Maana kuna watu walianza wanamuogopa Mungu, sasa hivi hawamuogopi Mungu. Si ndio? Unafanyaje? Wale wote ambao wanahitaji maarifa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkutane na mimi Alhamisi hapa ofisini. Nilishawaambia mimi mwishoni nishacha kuja. Siku ya Alhamisi, siku ya Jumanne huwa niko free. Nakuja ofisini nakaa sikuti watu. Unahitaji msaada, nione ofisini, nitakuwepo hapa. Siendi popote. Labda ukikuta sipo naandikaga kimemo. Nimekwenda kwenye kikao labda Buswelu au niko safari. Mnasikia wapendwa? Njooni tufundishane. Mungu awabariki. Simama. Simama.